Sio swala jepesi, sio swala jepesi kwamba watoe watu Japani walete Nyamakendo kijijini. Kuna nini cha maana mpaka wafike Nyamakendo? Lakini kikubwa ni mahusiano, ni mahusiano kati yetu sisi Nyambuli Wildlife Heritage na Tofa Japani. Tumeweza kuwashawishi ili waweze kufika waone mazingira yetu, na mazingira ambayo tunapambana nayo sana kwa wingi ni ambayo yako pembezoni mwa hifadhi, na ndio sababu toka tuanze mradi huu tumejikita sana katika shule ambazo ziko pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti, na tunapambana kwa sababu tunasema ili uhifadhi endelevu uendelee kuwepo lazima tuwape watu elimu. Pasipo kuwapa watu elimu utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana wanafunzi? Leo tena tumewaletea vitabu, si ndio? Msome kwa bidii ili wapatikane akina afisa mtendaji wengine, mheshimiwa diwani na wengineo.
Na tunashukuru kwa jinsi mnavyoonyesha upendo kwetu sisi ambao tupo kando ya hifadhi. Mahusiano hayo mnayoona kwamba muweze kutuletea vitabu kwa ajili ya watoto wetu, tunapokea kwa heshima kubwa sana. Maana vitabu, elimu ndio ufunguo wa maisha, na heshima kubwa ambayo inakuwepo kwetu ni kupokea na kuendelea kuvisoma vitabu hivyo, na tunaahidi kwamba tutavitunza na vitaendelea kutusaidia na wanafunzi wataendelea kuelimika kutumia vitabu hivyo. Kwa tunaomba muendelee kutusaidia kwa njia hiyo, na zaidi sana niwaombe ikiwapendeza, maana tumepata vitabu sawa, lakini madarasa yetu ni kama mnavyoyaona. Niombe muangalie namna gani mnaweza kutusaidia ili tubadilishe hata rangi ya madarasa, maana shule itakapokuwa inaonekana katika mandhari nzuri, hii itasaidia pia ukuaji wa elimu. Niombe tuendelee na moyo huo wa uzalendo, maana hukuwa mbinafsi, umeweza kusambaza hatua hii kwa watu wengi.
Bwana Mjemba amesema neno moja kwamba walitaka kukwamishwa habari ya kusajili tu asasi yao. Wazee tulitoka, sio mimi peke yangu. Naomba na salamu zimfikie mzee Chandi Marwa, tulikuwa naye kwenye vita hiyo, lakini tulihakikisha kwamba hawa watu wanasajiliwa kwa sababu tuliona wamekuja kwa nia njema, wala hawajaja kwa mambo mengine. Acha niwaambieni habari. Shirika la Nyambuli Wildlife Heritage ni shirika ambalo limekuja kwa ukarimu, naweza kusema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni watu wangapi wamesoma wakaenda huko hata nje ya nchi, lakini hata kurudisha habari ya fadhila kwenye familia zao, hata kwa baba na mama penyewe hawakutaka. Lakini Nyantori amekuja katika jamii. Hebu tumpongeze pamoja na shirika la Tofa. Ukarimu tu ndio utakaosababisha ufungue njia za mapato kutoka shirika la Tofa, lakini Tofa nao wanaweza wakaenda wakatafuta watu wengine kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kupanuka. Nimemsikia Mheshimiwa diwani akisema neno moja hapa kwamba baada ya vitabu angeona watu wanafika kwenye majengo. Majengo hayawezi yakaja kama watu hatuna ukarimu. Ukarimu unahitajika. Mkiona wageni hawa, mcheke nao, mcheze nao, hata muwaulize mnaitwa kina nani.
Kipindi kilichopita tulikuwa hapa kupokea msaada wa vitabu kutoka kwa ndugu zetu hawa akina Nyantori, na leo tena wamekuja hapa kutupa msaada mwingine. Nawashukuru sana Nyambuli Wildlife Heritage pamoja na Tofa. Tuna uhitaji mkubwa sana wa hivi vitu, na kama ambavyo wametanguliza kutoa maombi, kama uwezo unaruhusu, tunaomba muendelee kutusaidia, muangalie sekta nyingine, nani kwenye upande mwingine madarasa. Unaona shule yetu hii, mimi hapa Machocho ni nyumbani pale kwa kina Mokale, wale ni ndugu zangu kabisa. Kwa hiyo mimi ninavyoona msaada kama huu unakuja hapa, najua kwamba umefika nyumbani, unawafikia walengwa.
Na wito wangu kwa walimu wenzangu ni kwamba tutumie hiki ambacho wametuletea kuendelea kuwasaidia hawa vijana ili kesho na kesho kutwa basi jamii yetu iwe chemichemi kwa jamii yetu kuinuka kielimu.
Namkumbuka
I came here in January
nilikuja hapa Januari,
and I promised you that I would come back with books.
niliahidi kwamba nitarudi kwa ajili ya vitabu.
Do you remember?
Mnakumbuka?
Yeah. So I came here with books for you.
Sasa nimekuja na vitabu kwa ajili yenu.
Okay. But remember, behind me, there are a lot of Japanese people who wanted to help you.
Mnatakiwa mjue, yani nyuma yake kuna watu wengi sana wa Japani ambao wanamsaidia kwa ajili ya kuleta misaada huko,
Because they hope that you study hard and make your dream come true.
kwa sababu wanaamini kwamba mnasoma kwa nguvu sana ili muweze kufanikiwa.
At the same time, you become a good friends with Japanese children.
Vile vile wanaamini kwamba mtakuwa marafiki wazuri wa wanafunzi wa Kijapani,
And all together make the world a better place.
na anasema kwamba pamoja tutaiweka dunia katika sura nzuri. Tumekuwa tukifanya kazi hii sasa hivi ni mwaka wa pili tunaenda watatu, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali kama Japani, Ufaransa na sehemu zingine mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ambayo inaishi pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti. Mafanikio ambayo mpaka sasa hivi tumeyapata baada ya kulifanya hii ndani ya miaka miwili iliyopita, tumekuwa tukizungukia hizo shule, walimu wametuhakikishia kwamba ufaulu umeongezeka na elimu imeongezeka. Mwanzoni wakati tukija huku na wageni hawa, kwa mfano wageni wa Kijapani au na wageni wa mataifa mbalimbali, hao watoto walikuwa wakiwakimbia, lakini kipindi hichi wamekuwa wakiwapokea na wakiwaimbia, wakiwaonyesha utaifa wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambalo tunalofurahi kipindi hichi tulichokuja na hao wadau wetu wa maendeleo kutoka nchini Japani, wamekuja na watoto wa Kijapani wasiopungua watano, wameungana na watoto wa Kitanzania ambao wanaotoka pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti, na wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali kama za uchoraji na wakicheza michezo kama mpira. Haya mafanikio si mafanikio ya kwetu, ni mafanikio ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyojua, shirika letu ni shirika ambalo limesajiliwa na msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupitia ustawi wa jamii. Kwa maana hiyo tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini tuwashukuru wazazi wa shule zile ambazo tulikuwa tukitembelea. Vile vile tunaendelea kuomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan, vile vile na kupitia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Ustawi wa Jamii, vile vile na wadau mbalimbali tuweze kushirikiana nao pamoja kuhakikisha tunasaidia jamii ya vijana. Ukiwekeza kwa watoto haswa haswa kwenye swala la elimu, utakuwa umefanya ukombozi mkubwa sana. Mimi na shirika langu ambalo ni Nyamburi Wildlife Heritage, ili tumeliona na tumekuwa tukilifanya na tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali. Kwa maana hiyo tumeanza katika mkoa wa Mara, katika wilaya ya Serengeti. Tunaamini baada ya kufanikiwa huku tutasambaa Tanzania nzima kuhakikisha kwamba swala hili la mazingira na uwindaji haramu kupitia hifadhi zetu linaondoka. Tutunze rasilimali zetu, sababu leo hii tunaona wageni wengi kupitia filamu ya Royal Tour ni kutokana na uhifadhi wa mazingira na kutokana na kizazi kilichotangulia kutunza zile rasilimali.
Kwa majina naitwa Naomi Yohana Chacha, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Nyamakendo. Nina furaha kubwa ya kupokea wageni, wametuletea vitabu, tumefurahi nao pamoja, tumechora. Viongozi wengine tunaombeni mtusaidie katika hii shule yetu. Naamini kuna watu wengi wamesoma katika hii shule, viongozi wapo na watu wengine. Na Utoro mliokaa Utoro tunawakaribisha shuleni, vitabu vipo, hakuna cha kuzingizia.
Kwa majina naitwa Boniface Ngira Nyamwamu, nasoma darasa la 6. Nashukuru sana kwa kutuletea vitabu. Nataka niwe polisi. Nitasoma kwa bidii ili nifikie malengo yangu.
Na wanafunzi wa Utoro nawaambia, nawasisitiza waje shule, wasikae utoro, waone wanahudhuria mahudhurio yote ya shule. Ndoto yangu ni kuja kuwa daktari.
Nimejisikia kwa furaha na kuwa na shauku ya kukuza ndoto yangu. Asante sana kwa kutuletea vitabu na washukuru. Pia na wanafunzi wenzangu hata huko nje wana shauku ya kuwaona mmekuja hapa.
Napongeza sana wageni kwa kutuletea vitabu. Asante sana kutuletea vitabu. Nashukuru sana. Nashukuru sana watoto wa Toro mje shuleni. Tumeletea vitabu tu tunajifunza kusoma tupate elimu.